Amen.
Kwa majina naitwa Furaha, natokea Nyakasangwe.
Furaha kutoka Nyakasangwe, karibu.
Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Ndio.
Nilikuja kwenye ibada ya kutolewa kwenye mashimo.
Ndio.
Nilikuwa na binti yangu mtumishi, toka alivyoingia darasa la 7 alikuwa anadondoka kila siku shuleni.
Alikuwa anadondoka.
Nikaja naye hapa, nikauliza swali, ukanipa unabii, nikatoka hapa.
Ndio.
Nilipotoka nikawa nakuja kila Ijumaa kwenye maombi ya fagia fagia.
Ulikuwa unakuja kwenye maombi ya fagia fagia.
Kuanzia siku hiyo mtoto wangu hajawahi kudondoka tena shule.
Ndio.
Na juzi Jumamosi iliyopita walikuwa wanafanya mtihani baina ya shule tatu, Boko na hizi za hapa Bunju. Kati ya watoto zaidi ya 1000 mwanangu amekuwa mtoto wa tatu.
Pige Yesu.
Amen. Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kila uchawi hautosimama. Baada tu ya maombi ya kutoka kwenye mashimo, tayari mtoto wake amefunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza na sasa ameshika nafasi ya 5 kati ya wanafunzi 1000.
Ya tatu, ya tatu, ya tatu.
Ya tatu. Ongeza makofi tena.
Amen.
Sasa unawaambiaje watu wa Mungu? Wewe umekuja umemuona muujiza mkubwa kiasi hicho. Na hapo kabla mtoto alikuwaje?
Mtumishi, kabla ya hapo mtoto wangu alikuwa akienda shule, ikimtokea tu hali ya kudondoka, walimu walikuwa wananitia moyo, wanaita watumishi wa Mungu, wanaenda kumuombea. Wakianza kumuombea, anaziba kabisa masikio, hataki kusikia neno la Mungu. Na nyumbani asubuhi kwa kumwambia nenda shule, akiingia bafuni kuoga, analoki kabisa mlango, hataki tena kutoka aende shule.
Hataki kutoka kwenda.
Hataki tena. Nilivyokuja tu kwenye hiyo ibada nikachukua chumvi.
Ya kutoka kwenye mashimo.
Ndio, nikachukua chumvi nikaenda pale nikawa namwekea kwenye maji ya oge, akawa anakataa.
Ndio.
Nikasema hata kama, nikapika kwenye chakula akawa anakula. Kutoka hapo mtumishi, mtoto wangu hajadondoka tena.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Mbona ongeza, mpigie utukufu kwa ajili ya Kristo Yesu. Yes. Unawaambiaje watu wa Mungu ambao hawaamini jina la Yesu?
Na ushuhuda mwingine mfupi.
Karibu.
Nilikuwa na dadangu yuko Afrikana, wakati mwanangu anapitia hiyo shida nikawa namuelezea, akawa ananiambia jitahidi kuomba. Siku ya siku nikamwambia dada, huwezi amini mtoto wangu amesimama imara. Akaniambia ulienda wapi? Nikamwambia nimeenda kwa Nabii Joshua Mapesa. Yuko wapi? Nikamuelekeza. Akasema haiwezekani, na mimi lazima niende.
Ndio.
Mtumishi, jana nilikuwa naye hapa na ukaonana naye mida ya asubuhi.
Ndio.
Ametoka hapa ana furaha zote, anaambia mdogo wangu naamini na mimi nitapokea kama alivyopokea mtoto wako.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo aliweka appointment akaonana na nabii.
Amen.
Ndio, nilimwekea mimi appointment na Mama Rosi, nikaa nawasiliana na Mama Rosi mpaka jana tukafika hapa.
Ndio. Ndio.
Ndio mtumishi.
Kwa hiyo alipoingia akasemaje?
Alivyotoka akasema mdogo wangu, niliyoyaona hapo ni makubwa, mengine sijui yatoka zama za kale huko mimi sijui, lakini nabii ameniambia mengi mengi mengi.
Jesus. Siongeze makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Ongeza kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Amen.
Amen. Unawaambiaje sasa ambao hawaamini matendo makuu hayo ya Mungu aliye hai?
Jamani, watu wote jamani, nawaombeni, nawaombeni. Mtumishi wa Mungu anaposimama hapo mbele, kazi anayefanya hapo ni Mungu ndiye amemwagiza kutusaidia sisi.
Amen.
Aminini tu.
Amen. Amen.
Amen. Karibu Pastor.
Praise the Lord. The lady standing before us has a great testimony. She says that she is very happy. She came here, the prayers that day were removing people from holes where people have been hidden. And she brought a girl who was sick. Every day she could go to school, she used to fall. And she brought her here. The man of God gave a prophecy over her, prayed for her. She says since that day, that girl has never fallen again. She is going to school well. And she says that there was an inter-school competition between 3 schools, about 1,000 kids, and the girl was top 3. She gives God all the glory. She has said that this healing has touched her sister who came here yesterday to see the man of God. And that sister also says that what she had and saw in the office, she cannot even explain because she has seen the greatness of God. They give God all the glory for this wonderful Miracle. Amen.
Amen. Mungu akakuthibitisha. Amen, amen.